Al Jawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Swali la kwanza ambalo niko nalo hapa mkononi, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nipo Dar es Salaam. Swali langu, mtu ambaye anadaiwa Ramadhani mpaka imemkuta Ramadhani nyingine hajamaliza kulipa, hukumu yake ni nini? Aliyeuliza swali hili ni Abu Ibrahim Kishuko, na swali hili aliliuliza kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Karibu Sheikh.
Naam, asante. Ni swali zuri kwa sababu kuacha kulipa Ramadhani huwa mara nyingi kutokana na udhuru wa kisheria. Kama ni kwa mwanamke, labda amepata damu ya hedhi na nifasi, kwa hiyo yeye atatakiwa alipe zile saumu ambazo ameziacha kuzifunga mwezi wa Ramadhani.
Tayib. Tayib.
Au kwa upande wa wanaume hata na wanawake, safari pia inaweza ikawa ni udhuru, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu hawa waliopata udhuru faiddatun min ayamin ukhar, walipie siku nyingine. Kwa hiyo aliyekuwa ni mgonjwa au msafiri, basi ana udhuru ale, lakini atalipia. Sasa gogoro linakuja kwamba inavyotakiwa kulipa ni kuharakisha kulipa deni la watu la Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Sasa kuna wengine wanazembea mpaka Ramadhani inayokuja nyingine hajalipa lile la mwanzo, na hana sababu.
Deni. Aywa.
Kama angelikuwa na sababu ya kisheria inayokubalika, labda ameendelea kuwa mgonjwa, akaa hata miaka mitatu mgonjwa, akija kupata nafuu atakuja kulipa.
Tayib. Tayib.
Unaona? Lakini kuna wengine wanazembea. Sasa wanachuoni wanazungumzia kwamba hili ni kosa kisheria. Mwenye kufanya hivi bila sababu ya msingi ni kosa kuacha kulipa.
Tayib.
Kwa hiyo anachotakiwa yeye kufanya dhambi hii, atubie kwa muda wake, ajute na yake azma kwamba haturudia tena.
Tayib.
Wanachuoni juu ya ana adhabu gani mtu huyu wamegawanyika makundi mawili. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema huyu atakiwa alipe na alipe na fidia wakati mmoja. Lakini wanachuoni wengine wanasema hapana, hakuna dalili ya kulipa fidia.
Tayib.
Aya imekuja kwamba wenye udhuru basi faidatu min ayamin, basi unaona walipize siku nyingine.
Ukhar. Okay.
Na katika wanachuoni wa zama zetu mwenye rai hii ni Sheikh Al-Uthaymeen, Saleh ibn Uthaymeen.
Tayib.
Unaona, kwa hiyo huyu itakuwa ndio jawabu lake hili.
Kwa maana atalipa na kuleta ndio.
Hatoleta nani fidia. Fidia ni ya kibaba, atalipa tu na arudi kwa Mola wake, atubie na azimie kwamba haturudia tena.
Tayib. Atalipa tu. Afanye istighfar. Rudia tena.
Naam.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsaan FM, Tochi ya Jamii.
الورى بالحسب.